Yes, what's up everybody? It's your boy Skylar Mlaki right here, na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Bwana, kama unavyojua kazi yangu ni kukuletea zile kale ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii duniani kote na hapa nchini Tanzania. Yes, kama unavyojua pia mtoto wa star, hawa tunaongelea watu mashuhuri hapa nchini Tanzania, watu wawili namuongelea Elizabeth Michael ambaye almaarufu kama Lulu na Majizo. Mtoto wao alileta kizaazaa sana, kila mtu alikuwa anatamani kujua mtoto huyu anaitwa nani. Watu wengine wakasema labda Godwin Gondwe kwa sababu wanaitana Mama G, Mama G, Mama G. Watu wengine, kila mtu alileta jina lake. So leo kupitia mtandao wa Instagram wa msanii Elizabeth Michael Lulu ameamua kuweka wazi jina la mtoto wake na kuandika ujumbe mrefu sana, na mimi nitakusomea hapa kama alivyoandika. Ameandika hivi: Dear G, ni kwa neema ya Mungu tumekutana hapa duniani nikiwa kama mzazi wako, yaani mtu niliaminiwa na Mungu kulitunza kusudi lake aliloliweka ndani yako mpaka pale utakapopata uwezo au fahamu za kuendelea kufanya hivyo wewe mwenyewe. Ningependa ujue neema hii iliyotukutanisha ndio imekuwa kiungo kikuu kwenye maisha yote ya huyu mzazi wako. Neema ya Mungu ilinipitisha palipoonekana hapawezekani kupita. Neema ya Mungu ilinipa mwanzo katika nyakati zilizoonekana kama ndiyo mwisho kwangu. Neema ya Mungu imeniwezesha kumiliki vitu ambavyo vilikuwa kama ndoto tu kwenye maisha yangu. Neema ya Mungu imeniweka kwenye nafasi ambazo kibinadamu naonekana sikustahili na hata sasa sistahili kuwepo, ila ndo hivyo nipo. Neema ya Mungu imeniketisha na wakuu mwanangu ambao sikudhani kama ingewezekana mimi kuwa sehemu yao. Na hayo ni machache tu katika mengi, ila kwa ufupi neema ya Mungu ndiyo maisha yangu. Hakuna niliyowahi kuyafanya au ninayoyafanya hata leo hii kwa ujanja wangu au akili yangu ya kibinadamu pekee. Jinsi nilivyo, mahali nilipo, nilivyo navyo na mengine yote ni kwa neema ya Mungu tu. Akaendelea na kusema ni haya tu na haya ni maombi na matamanio yangu. Neema ya Mungu isikuache wala kupungukia katika siku zote za maisha yako hapa duniani. Wewe ni mwanadamu, hautakuwa mkamilifu, utakosea, utaanguka na kuendelea. Lakini kwa mara zote na katika yote, neema ya Mungu isikuache na ikuongoze kwenye kusudi lake tu. Muonekano, uwezo wa kifikra na mali, karama nyingine nyingi utakazobarikiwa na Mungu, vyote viwe ziada tu viwe ziada yako tu, lakini neema na kibali chake vikutangulie kwanza katika yote, maana ndani yake neema na kibali utapata vingine vyote. Mimi ni shahidi wa hii. Nasimama kwenye neno la Mungu. Kumbukumbu ya Torati ukurasa wa Kumbukumbu la Torati mstari wa 32 mpaka ukurasa wa 32 mstari wa kwanza. Mbingu na ardhi ziandike maneno haya yote ninayokiri kwa mdomo na vidole vyangu, na yakatimike kwako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wewe ni mwenye neema binti yangu, na hilo ndilo jina lako. Her name is Gracious. Akaeka mabano mwenye neema. With love Mama G G. Yes, huo ni ujumbe wa kutoka kwa Elizabeth Michael kwenda kwa mtoto wake ambaye anaitwa Gracious, na ni mtoto wa kike. Watu wengi walikuwa wanajua mtoto huyu ni wa kiume, lakini leo tumepata kujua kwamba mtoto huyu wa Elizabeth Michael ni wa kike, na huo ndio ujumbe ambao ameamua kumwandikia mtoto wake. Yote haya utaendelea kuyapata kupitia hapa Lokoma TV. Mimi naitwa Skylar Mlaki, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore. Bila kusahau tunapatikana vile vile YouTube kupitia Lokoma TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare, bila kusahau kulike na kucomment na kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram. Ikikupendeza pia we turn on notification wa kwanza kabisa kupata update zote. Until next time, na nikutakie mwendelezo wa mwaka mpya na holiday.